Nipe MB niwakilishe hewani, sisikii madude yashapanda kichwani. Voda mnataka kunifanya nikadata kwa kupata mibonge ya bona namna hii nitalala hewani. MB.
Baada ya kukata vitunguu unaviweka kwenye mafuta na viacha vichemke mpaka vinakuwa na rangi ya brown.
Nipe MB niwakilishe hewani, sisikii madude yashapanda kichwani.
Data Datani na Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua internet, kununua vifurushi vya internet na kisha upate bonus za MB hadi mara mbili ya bando lako kwa bei ile ile.
Tuangalie historia ya Kanali Fekadu Workneh, mtu aliyemwandaa Nelson Mandela kuwa askari nchini Ethiopia mwaka 1962. Kanali Fekadu Workneh anamsifia Nelson Mandela kwamba alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana. Julai mwaka 1962, Kanali Fekadu Workneh alimfundisha mwanaharakati wa siasa za Afrika Kusini Nelson Mandela mbinu za kivita za msituni, ikiwemo jinsi ya kuweka vilupizi kabla ya kutoroka kimya kimya wakati wa usiku. Mandela alikuwa yuko Ethiopia Uhabeshini akijifunza jinsi ya kuwa chifu kamanda wa jeshi lake la Mkhonto wa Sizwe, tawi la chama cha ANC. Kundi hili lilitangaza ujio wake mwishoni mwa mwaka 1961 kwa kubomoa miundombinu ya umeme maeneo kadhaa Afrika Kusini. Alafu Januari mwaka 1962, Mandela kwa siri akatoroka bila kibali kutoka nje ya Afrika Kusini. Mkakati wake ulikuwa ni kukutana na viongozi wengi wa kisiasa wa Afrika iwezekanavyo ili watoe msaada kwa chama cha ANC, ikiwemo pesa na mafunzo kwa ajili ya jeshi lake la MK, na pia yeye mwenyewe kupata mafunzo ya kuwa askari. Wakati wa safari hii akatembelea Ethiopia mara mbili na kuacha hisia kubwa kwa wale aliokutana nao wakati anaishi mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Nelson Mandela alikuwa mtu ngangari na mwanafunzi jasiri na alipokea maagizo vizuri, alipendwa sana, Kanali Fekadu alisema. Jenerali Tadesse Biru alimpatia Mandela bastola mara baada ya kumaliza mafunzo hayo alipokuwa anarudi Afrika Kusini. Kanali Fekadu Workneh alikuwa na cheo cha ukoplo wakati anampa mafunzo Mandela. Fekadu alikuwa kikosi maalum cha jeshi la polisi cha ghasia chenye maskani yake kitongoji cha Kofi kwenye kambi ambayo ipo mpaka leo. Nelson Mandela pia alitembelea Tanzania na huo ilikuwa ni mwaka 1962. Aliishi kwa Waziri Nsilo Swai ambaye mke wake aliitwa Vicky Nsilo Swai. Aliambia BBC kuhusu mzigo wake huo aliyouacha. Siku hiyo Mandela ambayo alikuwa anaondoka aliacha sanduku, sababu alikuwa na mizigo mingi ndani ya sanduku lile. Kulikuwa na jozi ya viatu vya ngozi vya rangi ya kahawia. Mimi na mume wangu tukaishia kuvitunza kwa miaka 33. Baada ya mume wangu kustaafu siasa, tukaondoka Dar es Salaam na kuelekea Moshi karibu na Kilimanjaro, huku tukiondoka na viatu vile. Alafu mume wangu akapata kazi tena Umoja wa Mataifa Marekani. Hivyo viatu vikakaa kule New York kwa miaka 15. Viliwekwa chumbani kwetu ndani ya kabati. Sikuvifuta vumbi wala kuvisafisha, lakini nilivifunga kwa gazeti ili kuviweka imara. Siku nilivyorudi nikamkabidhi, vilikuwa bado vinamtosha. Mandela akatania kwa kusema, viatu hivi vimesafiri zaidi kuliko mimi. Watu wengi walishangaa kwa nini niliviweka viatu vile kwa muda mrefu, lakini nilihitaji mtu ambaye ataviweka viatu hivi kwa nchi yake kama kumbukumbu. Mandela alikuwa mcheshi sana na aliwafanya wengine wafurahi pia. Alikuwa na heshima, furaha muda wote, na huwezi kumwona akipoteza furaha yake. Kanali Fekadu Workneh alisema alikuwa na wajibu wa kumpa mafunzo ya kiaskari Mandela katika mafunzo ya jinsi ya kuhujumu, kubomoa bomoa na jinsi ya kupiga mashambulizi ya kupiga na kukimbia. Masomo ya darasani ya mchana yalipangwa kufanyika kwa vitendo wakati wa usiku. Mandela alikuwa mwanafunzi mzuri, alifanya kazi kwa bidii na alikuwa mwenye nguvu, lakini wakati mwingine alikuwa imara na mwenye shauku ya mambo yake, alisema Kanal. Kimaumbile alikuwa na nguvu sana.
na aliyejengeka, lakini wakati mwingine wakati wa mafunzo alikuwa anapitiliza kwa matakwa yake mwenyewe. Ingawa madhumuni yake yalikuwa mazuri, ingawa yalikuwa na hatari, na wakati mwingine ilibidi tumzuie kwa sababu ya usalama wake. Kanal Fekadu Workneh aliagizwa kumpa mafunzo Mandela na kamanda wake Jenerali Tadesse Biru, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi aliyefanya makubwa kwenye kuzuia jaribio la mwisho la miaka ya 1960 la kung'oa utawala wa Haile Selassie, lakini baadaye aliuawa wakati wa utawala wa Mengistu Haile Mariam, kwamba alitaka kufanya uhaini na kupindua serikali yake. Mwaka 1962 Kanali Fekadu mwanzo hakujua maana ya kumpa mafunzo Mwafrika huyu wa Afrika Kusini kuwa askari. Tulichofahamu ni kwamba alikuwa ni mgeni wetu toka nchi za nje ambaye tutakaa naye kwa muda mfupi, alisema. Kila kitu kiliwekwa kwa siri, tuliwekwa gizani. Mandela alikuwa anaunga mkono ukombozi wa Afrika na umoja wa Afrika. Kipindi hicho Ethiopia ilikuwa na moja ya majeshi yenye silaha na yenye nguvu barani Afrika. Jeshi lake lilikuwa sehemu ya Umoja wa Mataifa kulinda amani wakati wa ghasia huko Kongo mwaka 1960 na muongo mmoja. Mwanzoni askari wa Ethiopia walishiriki mapigano ya vita ya Korea. Pia Emperor Haile Selassie aliwalika wapiganaji wengi wa ukombozi wa Afrika kupewa mafunzo ndani ya ardhi ya Ethiopia na kujifunza jinsi ya kufanya vitendo vya hujuma. Mafunzo ya kijeshi ya Mandela pia yalihusu sayansi ya kijeshi, jinsi ya kukimbia wakati wa mapigano baada ya kushindwa na jinsi ya kutumia bunduki. Pia alipelekwa safari ndefu huku akiwa kabebeshwa begi zito la mchanga, bunduki mkononi, huku akiwa na bomu. Hayo yalikuwa moja ya shughuli za Mandela kwenye mafunzo yake ya kijeshi, na aliandika pia haya kwenye kitabu chake cha Long Walk to Freedom. Uwepo wa Mandela pale Addis Ababa ulitakiwa kuwa na siri sana, lakini kimwili ilishindikana sababu alikuwa na umaarufu sana. Alikuwa mrefu zaidi na mwili mkubwa kuliko maafisa kadeti wa pale kambini. Na alipokuwa akienda kwenye kazi za mikono nje ya mji, alikuwa akifanya mazoezi nje ya uwanja wa wazi kwenye kambi za polisi. Mtu mmoja ambaye alikuwa anamwangalia sana Mandela, mgeni wao huyo, ni Tshafe Adebe aliyekuwa akifanya kazi pale Kofi kama mtu wa bendi ya jeshi na mkuu wa idara ya michezo ya kuigiza. Anakumbuka jinsi Mandela alivyokuwa anakimbia kwenye uwanja mkubwa uliopo kambini hapo, ambako leo umeongezwa ukubwa mara mbili yake, ukitumika kama eneo la kukimbilia na pia kama uwanja wa gwaride wa jeshi la polisi. Alifanya mazoezi ya viungo na kubeba vitu vizito. Aliweka ratiba ya mzunguko wa mazoezi kila siku asubuhi. Bwana Tsesafe siku moja akanasa mazungumzo ya Mandela wakati yeye na mkufunzi wake Kanal Fekadu walipoingia mgahawa wa jeshini hapo kwa chakula cha mchana. Ingawa anasema usalama ulikuwa upo vizuri na hatukuruhusiwa kumsogelea, lakini anasema Mandela alikuwa ni rafiki mzuri na mwongeaji sana. Na alielezea pia ubaguzi wa rangi nyumbani kwake Afrika Kusini na jinsi ANC inavyokusudia kupigana vita msituni na harakati za kisiasa. Katika matukio kadhaa, bendi ya polisi ambako bwana huyu alikuwa anapiga tarumbeta ikimpigia Mandela nyimbo pale klabu ya maafisa. Mandela alifurahia hilo sana. Alikuwa na furaha sana wakati tulipompigia. Mafunzo ya kijeshi ya bwana Mandela nchini Ethiopia yalipaswa kudumu kwa miezi 6, lakini baada ya wiki 2 akaitwa Afrika Kusini. Alishatumia tayari miezi 7 nje ya nchi yake, na pia alitakiwa kurudi nyumbani sasa, na sasa alitakiwa kurudi nyumbani. Wakati Mandela anaondoka Ethiopia, Jenerali Tadesse Biru alimpatia zawadi ya bastola na mabomu 200 ya kutupwa kwa mkono, silaha ambayo inadhaniwa ilizikwa mahali fulani shamba la Liliesleaf, ambako mwaka 1963 viongozi wengine wa ANC na kuhukumiwa vifungo vya maisha pamoja na lile shauri maarufu la Mandela. Mandela peke yake alikamatwa Agosti 5 mwaka 1962 kwa kuondoka nchini kwake kinyume cha sheria, mara tu baada ya kurudi katika safari yake kuzunguka Afrika na kwenye mafunzo ya kijeshi nchini Ethiopia. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti na kushukuru sana kwa kunichagua. Lakini leo nina maombi machache tu kwako. Cha kwanza, kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yangu, naomba usubscribe.
Lakini cha pili, naomba unisaidie kushare links za video zangu pale utakapozipata. Lakini cha tatu, naomba utapofungua video yoyote katika akaunti yangu ya YouTube alafu ukaona kuna tangazo linatokea pale, basi na kuomba tafadhali, naomba usikate lile tangazo, yani usiskip ad, naomba uliangalie mpaka mwisho, kwani kwa kufanya hivyo utanisaidia mimi niweze kupata kitu chochote kidogo. Na mwisho kabisa, mimi nafanya matangazo. Unataka kutangaza na mimi? Unataka kutangaza na Davistar Mata? Au unataka kutangaza katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata? Basi nakukaribisha sana, na Mungu akubariki sana, awe na wewe kwenye kila kitu. Asante sana.